Na kuna roho ingine ile ya kuja kuvuna wakati ya kuja kukuchukua wakati unaenda kuvuna. Hiyo roho nayo utakuja kukemea siku nyingine hapa. Ile the Midianite spirit. Ile wakati unapanda ukienda kuvuna, hiyo tutakuja kukemea hapa, lakini sasa hivi wacha tudili na Nebukadnezar kwanza. So the Bible says kukatokea mfalme mwingine anaitwa Cyrus. Sema Cyrus. Akakuja akapindua serikali ya Nebukadnezar. Na ndio maana mnastahili mkuwe very careful wakati mnafanya siasa zenu, because serikali ambayo ipo inaweza affect maisha yako. Tuko sawa? Ile serikali mtachagua ita affect maisha yenu. So you need to pray for transitions in government. So Cyrus akakuja na akatoa decree. Akasema watu wote ambao wameshikwa mateka, jinsi nimekuwa mfalme sasa, warudi manyumbani wakajenge hekalu na wakumbuke kuniombea. Hapo ndipo Wayahudi wale walikuwa Babylon kwa miaka 70, wengine wameingia business, wamejiestablish, wameoa, wameolewa, wamesahau, wamezaana, wamesahau Jerusalem. Lakini kuna watu ambao walikuwa wanasikia kuhusu Jerusalem. Mtu mmoja kati ya hao ni watu ambao nataka kusema siku ya leo, waliposikia wako na ruhusa ya kurudi Jerusalem, wakarudi, lakini hawakurudi watu wengi, walirudi kama watu 50,000. Unajua mnaniangalia hivi, hiyo mambo yote iko hapa. Sio Shakespeare, si kitu nasoma kutoka kwa hadithi fulani. Hiyo mambo yote iko hapa. So wakarudi kama watu 50,000, lakini haja yao ilikuwa ni kwenda kujenga hekalu na kuregesha jinsi Jerusalem ilikuwa. Walikuwa na spiritual burden. Uliza jirani yako, kwa nini umerudi kanisani? Tumerudi hapa ili tujenge ufalme wa Mungu tena. Amen. So wakarudi pale Jerusalem na walikuwa na support ya Cyrus. The government ya Persia ilikuwa imewasupport. Wakarudi wakaanza kufanya kazi, lakini sasa shida ikatokea, na hapo ndipo nataka kunena sasa. Walipokuwa pale Jerusalem, wakakuwa na manabii watatu. Sema watatu. Hagai, Zekaria na Malachi. Na baada ya hawa manabii watatu, Mungu akanyamaza kwa miaka 400. Hakukuwa na mtu ambaye anasema thus says the Lord. Kwa kuwa ni kipindi cha giza, na ninahofia hata jinsi ambavyo tumetoka kwa hii hali ya COVID, kuna watu wanaweza poteza network na hata huwezi sikia Mungu. I pray usikae for a long time without hearing from God.